Zoezi hili ambalo nyinyi leo mmeshiriki kwa namna ya kipekee ni zoezi la kizalendo sana, na mimi mtu akiniuliza nasema nyinyi na wengine waliotangulia na hata bado walioko ndani ya eneo la hifadhi ni wazalendo sana wa nchi hii. Na mimi niwaambie, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, maelekezo yake ni kwamba pamoja na kuhifadhi eneo hili la Ngorongoro ambalo ni urithi wa dunia na lina faida kwetu sote, lazima tuhakikishe wananchi ambao wanajiandikisha kutoka kwa hiari yao wenyewe, haki zao za msingi zinalindwa na serikali. Na ndio maana unaona mamlaka ya hifadhi chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, mamlaka ya mkoa ambao mamlaka ya wilaya ndio inahusika zaidi, wakati wote wako karibu kuhakikisha kwamba zoezi hili halimkwazi yoyote, na ule uzalendo wenu basi unatambuliwa. Mimi niwapongeze sana na niwaambie serikali imejipanga. Yoyote yule anayehama atapata haki zake, na kule anakokwenda kama ni Msomera, ni Kitwai, atakuta mazingira mazuri na bora kuliko aliyokuwepo. Hiyo ndio ahadi ya serikali, na fursa za kimaendeleo ya mtu binafsi, ya kaya, ya jamii nzima, serikali imewekea mkazo sana. Kwa hiyo hatusemi zoezi hili kwamba haliwezi kuwa na changamoto, na ndio maana nguvu kubwa inawekwa kwenye kuhakikisha nyinyi ambao mmeonyesha uzalendo, basi serikali inathamini uzalendo wenu na mtalindwa, mtatunzwa mpaka mnakofika kule mnakoenda. Na kule serikali ya mkoa wa Tanga na wilaya ya Handeni siku zote wamekuwa wakiweka nguvu kubwa kwenye kuhakikisha watu wanakuwa na maisha bora zaidi. Na hayo ndio maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Pili, nirudie kuwapongeza sana mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Wanafanya kazi kubwa sana. Kazi hii si rahisi. Na ndio maana naomba ndugu zangu, waambieni na jamaa zetu ambao bado wapo huku, ndugu zetu ambao wako bado hifadhini, wasisikilize upotoshaji. Na mkifika kule mtaona, na baadhi yenu mmeshafika, mmeona tofauti ya maisha iliyopo. Hatuwaahidi kwamba mnaenda mbinguni, hapana. Lakini tunachotaka kuwaambia, mnaenda kwenye maisha bora zaidi kuliko yaliyokuwepo. Watoto wataenda kwenye shule bora, huduma za maji, huduma za umeme, huduma za afya bora zaidi. Kwa malengo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kutaka Watanzania wake wote wawe na maisha na hali bora zaidi za kimaendeleo, na tuishirikishe jamii kwa hali ya juu zaidi ili tupate mafanikio. Na mimi nipongeze sana kundi hili, limekuwa ni kubwa kupita makundi yote ambayo tumewahi kuyasindikiza. Kaya 118, wananchi 818, mifugo 3129, ndio kundi kubwa zaidi kihistoria kwenye zoezi hili. Lakini nafikiri tukiendelea na utendaji huu ambao upo sasa kwenye wilaya na kwenye mamlaka, kuna uwezekano ukawa na makundi makubwa zaidi, kwa sababu nimewasikia wananchi wanapata matumaini zaidi, wanahisi kujaliwa zaidi. Na mimi nafikiri muhifadhi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuendelee kujenga hiyo timu ya kuwathamini watu wetu na kuwapa morali zaidi. Na mimi naamini Mungu atasimamia zoezi hili, tutafanikiwa. Samia Suluhu oye! Oye!
Kwa niaba ya kundi hili lote linalohama leo, wamenichagua kuniomba mimi nifikishe salamu zao kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama mpenda watu, mama aliyebeba mtoto tumboni na mgongoni, kwa kuwaona wananchi wanaoishi ndani ya tarafa ya Ngorongoro, ndani ya hifadhi, wanaoishi na wanyama wakali ambao kila siku na kila mwezi na kila mwaka wanapata majeraha kutokana na wanyama hao. Naomba Mungu ambariki, Mungu amsaidie. Jinsi mlivyonituma, mliniambia nimweleze mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na afisa tarafa wafikishe salamu zenu kwa Mheshimiwa Rais kwamba siku ya kupiga kura, kura yake haitafika muda wa saa 5. Naomba muifikishe. Tunakuomba sana kwamba sisi kundi hili linalohama tumehama kwa hiari yetu wenyewe, tumejiandikisha. Kuna vyombo vingine tofauti ambazo zinatangaza ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu kwamba tunatolewa kwa nguvu. Hatutolewi kwa nguvu, ni hiari yetu, na hiari ni kila mwanakaya kuamua mwenyewe nitafanya nini kuhusu kaya yangu na kuhusu maisha yangu. Tunawashukuru wote kwa kutusaidia kutoka kwenye hali ya uduni kwenda Ngorongoro nyingine ambayo ni Ngorongoro ya pili, Ngorongoro mpya, Ngorongoro yenye manufaa ambayo tunajua kwamba tutakwenda kuwa wanauchumi kama Watanzania wengine na tutakwenda kuwa huru kama Watanzania wengine wanavyoishi.
Tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan na mtendaji wetu kwa kutoa katika hali ya uduni ya Ngorongoro na kupeleka katika makazi mapya ya Msomera. Tunamshukuru na Mungu awabariki kwa sababu leo tunatoka katika wilaya ya Ngorongoro na kuelekea katika makazi mapya ya Msomera. Tumeamua wenyewe kujiandikisha na hatujatolewa kwa nguvu au kwa unyanyasaji. Tumetoka katika unyanyasaji na tunaenda katika makazi mapya ya Msomera. Tunawashukuru na tumetoka kwa hiari yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda nichukue nafasi hii kama ilivyosema awali na meneja wa mradi kwamba leo hii tunahamisha kundi la kaya zipatazo 118 lenye watu 818 pamoja na mifugo ipatayo 3129. Hili ni kundi ambalo ni kubwa kuliko makundi yaliyotutangulia, na nina imani wiki inayofuata tutahamisha tena kundi kubwa kuliko hili.
Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyowapenda wana Ngorongoro, kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanaishi mazingira duni anawapeleka katika maeneo ambayo wanaenda kupata maisha yale ambayo kila Mtanzania anatamani kuyapata. Kwa hiyo mimi langu moja ni kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini kuwashukuru wananchi hao kwa kuamua kwa hiari yao kutoka katika eneo la hifadhi kwenda sehemu ambayo wanaenda kupata maisha bora zaidi.
Na katika awamu hii serikali inafanya ujenzi wa nyumba 5,000 pamoja na miundombinu mingine ya kijamii ambayo inajengwa katika maeneo yaliyotaja, maeneo ya Msomera, eneo la Kitwai na Sauni. Na ujenzi wa miundombinu hii unaenda sambamba na ujenzi wa nyumba kama nilivyosema. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo hii tunaaga kaya 118 zenye watu 818 na mifugo 3129. Mheshimiwa, hili ni kundi kubwa sana, linazidi kundi ambalo tulipeleka wiki iliyopita, kwa sababu tangu tumeanza zoezi hili hatujawahi kupeleka watu wengi kiasi hiki. Na kwa maana ya awamu hii ya pili tutakuwa sasa tumeshapeleka kaya 264 zenye watu 1853 na mifugo 6934 kwenda Msomera.